Jacqueline Wolper ameitumia siku ya leo kutoa onyo kali kwa mtu yeyote, mtoto wa kike yeyote yule ambaye una mpango wowote ule juu ya mume wake ama kuharibu ndoa yake. Unadhani ama maybe ulikuwa na mawazo kwamba Jacqueline Wolper ana mpango wowote juu ya kuachana na Richi ambaye ndiyo mume wake, na tunafahamu kama walipata bahati pia hata ya kufunga ndoa. Basi kama unadhani Jacqueline Wolper ana hilo wazo, ondoa kichwani kwako. Jacqueline Wolper anachofahamu ni kwamba watoto wa kiume wana mambo mengi sana. Moja kati ya jambo kubwa ambalo lipo kwenye akili zao basi ni hali ya kuchiti. Yaani ni watu ambao swala la kucheat kwenye ndoa kwao ni kama kipaumbele hivi. Lakini Jacqueline Wolper anakujuza pia kwamba ewe mwanadamu ambaye utashiriki ama utashirikiana na mmewe katika hii situation ya kumchiti, basi jiandae. Ujumbe wa Jacqueline Wolper tuko nao hapa Hot Chamber, mimi nitakujuza kile ambacho amekiandika kutokea kwenye Instagram account yake. Unaitazama Hot Chamber kutokea viunga vipi? Unaweza kunitumia ujumbe sasa hivi na ukaniandikia kutokea popote ambapo unaenjoy na kuitazama Hot Chamber kutokea pale ambapo unaitazamia sasa hivi. Miezi kadhaa iliyopita nyuma tulikusogezea moja kati ya story. Hii ilikuwa inahusiana na namna ambavyo kulikuwa na story kwamba ndoa ya Jacqueline Wolper kuna kidudu mtu kaingia, yani kuna vitu haviendi sawa. Hili tulilizungumzia vizuri sana hapa Hot Chamber. Kuna video ambayo ilikuwa ina link na ikionyesha Jacqueline Wolper pamoja na mmewe wameenda kwa bwana mchungaji kwa ajili ya kupatanishwa ama kuwekwa sawa baada ya kuonekana hawako poa kwenye ndoa yao. Na ziko mambo mingi pia ambazo hutokea kwenye ndoa na hawaziweki public. In short, hakuna ndoa ambayo iko salama kwa 100%. So hili pia limekuwa likitokea kwenye maisha ya Jacqueline Wolper, lakini Jackie amekubaliana na kila kitu kwamba hizi ni mambo ambazo zinatokea. Lakini pia Jackie anaamini asilimia kubwa ya wanaume hucheat kutokana na vishawishi ambavyo wanakutana navyo kwa watoto wa kike. Kuna moja kati ya verse pia nilisikia kupitia ngoma moja hivi imeimbwa hivyo kwamba wanaume wengi hucheat kutokana na vishawishi vya watoto wa kike, ila si kwamba wanapenda sana. So Jackie anadili pia na ewe mtoto wa kike ambaye utashiriki kwenye ushawishi na kupelekea mmewe akamcheat na mkaanzisha hata mahusiano yenu ya siri. Jacqueline Wolper ni moja kati ya wanawake ambao wanapitia matatizo mengi kwenye ndoa yake. Unakumbuka miezi kadhaa iliyopita Jacqueline Wolper pia mmewe alitajwa kwamba ana mtoto mwingine nje ambaye baadaye alikuja kukanusha na alimwomba mmewe kama ni kweli ana huyo mtoto ampeleke mbali, asimlete nyumbani kwake kwa sababu hana hiyo roho, huenda hata akamviliga huyo mtoto. Alimshauri ampeleke kwa mama mkwe wake, yani kwa mama yake Richi, ila yeye hataki hilo jambo. So yako mambo mengi sana yanatokea kwenye maisha ya Jacqueline Wolper. Leo kupitia Instagram akaunti yake ameendelea kukazia vile vile. Kuna baadhi ya watu wanasema ziko story nyingi ambazo Jackie anazisikia kuhusu mume wake, and of course pia jamaa ni mtu mzuri, ni handsome, ana mvuto, why not watoto wa kike wasimsogelee. Kuna watu wanasema ukioa unakuwa unaona watoto wa kike wengi wazuri kuliko hata ulivyokuwa bachelor. I don't know vipi kuhusiana na hili. Kwenye Instagram account ya Jacqueline Wolper ameandika, wanaume ni wadudu, sawa, sijakataa. Yaani kama ulimjuza kwamba mumewe anamchiti, anakujibu kwamba anaelewa wanaume ni wadudu na hajalikataa hilo. Ila anakujuza kwamba tandabuyu wangu nisikukute naye utaumia. Kazi ipo kweli kweli. Jacqueline Wolper anasema ni kweli wanaume ni wadudu, hajakataa, wanang'ata kweli kweli hawa. Ila tandabuyu wake asikukute naye kwa maana utaumia. Anasema mjichunge. Wolper hataki utani kabisa. So kwa kweli ambaye una huu mchezo wa kutoka na mumewe na Jacqueline Wolper, mmekuwa mkilol pamoja, jichunge kwa sababu Jackie anasema akikukuta na tandabuyu wake umeumia. Anafahamu kama watoto wa kiume ni wadudu, ila asikukute na tandabuyu wake kwa sababu wewe utakuwa umeumia. Kipi unaweza kumshauri Jacqueline Wolper kwenye maisha yake ya ndoa zaidi ya uvumilivu? Na haya mambo hutokea kila siku tunayaona. Lakini nafikiri Jackie ni moja kati ya watoto wa kike ambao wamekubaliana na situation zote zinazotokea kwenye maisha ya ndoa. Yaani in short, haoni shida kabisa kwenye haya ambayo yanatokea. Ewe mwana Hot Chamber, niandikie kile ambacho utakuwa nacho as I told you before kutokea kwenye kichwa chako kuhusiana na hili ambalo Jackie katusogezea kutoka kwenye Instagram account yake. Yapo naitazama inaitwa Hot Chamber, mimi ni Samba. Endelea kuenjoy kutokea popote ambapo naitazama. See you next time until we meet again.